Mwenge huu wa Uhuru mwaka 2025 utakimbizwa ndani ya Ikungi umbali wa kilomita 133.8, utapitia miradi saba. Mitatu katika miradi hiyo itakuwa yakiwekewa mawe ya msingi, moja utazinduliwa na mitatu itatembelewa. Lakini pia tutakuwa na program tano ambazo utazipitia, lakini vile vile kutakuwa na shughuli saba nazo utazipitia, na kweli zinatija sana kwa jamii yetu. Miradi hii niliyoitaja iko katika sekta za elimu, afya, maji, barabara, ujenzi na maendeleo ya jamii.
Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 1 mwezi wa pili 2025 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 7 2025. Kazi zilizofanyika ni uchimbaji wa visima virefu, ujenzi wa miundombinu ya bomba za kusambazia maji mita 15,000, ujenzi wa vioski wenye matanki ya plastiki ya kuhifadhia maji lita 10,000 kila kijiji na ufungaji wa mfumo wa umeme wa jua na pampu ya kusukumia maji. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 896 232 366 na senti 34.
Ni miongoni mwa wananchi ambao wanaendelea kupata faraja kubwa, na wanaendelea kupata faraja kubwa kwa sababu mbili zifuatazo. Kwanza, wanaendelea kuona kwamba zile ahadi zote ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia aliwaahidi wananchi wa wilaya hii ya Ikungi pamoja na wananchi wa Ibia kwa kweli zimeenda kutekelezeka vyema, tena kwa viwango vya hali ya juu. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, wananchi hawa wanaendelea kufuraha na kupata faraja ni kutokana na mapenzi ambayo serikali ya awamu ya sita ikisimamiwa na nyinyi viongozi wa serikali ya wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge wetu, kwa sababu leo hii wanaendelea kuweka matumaini makubwa kwa wananchi.